Magendo kwa wafanyabiashara si jambo jema. Kwanza si jambo jema kwao, kwa sababu biashara ya magendo haina uhalali kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na moja kati ya adhabu zake ukikamatwa na magendo, nadhani wafanyabiashara wanajua. Kwanza biashara yako, kwa maana mzigo uliokamatwa unakuwa sio wako tena. Lakini jambo la pili, chombo ulichobebea. Kwa hiyo hapa wanahusika wote, mfanyabiashara mwenye mzigo, lakini pia mwenye chombo cha kubebea mzigo, wote wawili na waasa kwamba waache, kwa sababu tukikamata mzigo tunataifisha, lakini pia hata chombo kilichobebea na chenyewe kinakuwa kinataifishwa. Kwa hiyo niwaombe sana sana wafanyabiashara, kama wana malalamiko ya kikodi ambao wanaona ndio wanayakimbia, ofisi zetu za TRA ziko wazi, zinawakaribisha waje kupata elimu ya namna ya kufanya biashara halali na kodi inayotakiwa kulipwa, waone sasa uhalali, wakifanya kwa uhalali ni namna gani kile wanachodhani wanakikimbia, kumbe hakuna ambacho ni hasara kwa upande wao.
Nimeridhishwa na ujio wa kaimu meneja wa TRA mkoa wa Lindi sambamba na timu yake ya wilaya na hata kutoka taifa ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa mfanya biashara. Wito wangu kwa wafanya biashara wenzangu ambao hapa hawakufika, lakini pia hata wanapofikiwa huko mitaani kukimbia, kufunga maduka ni kuwakimbia wenzetu. Hawa ni TRA kwa sasa. TRA tulionayo sasa ya Mama Samia Suluhu Hassan ni TRA rafiki kwa mfanya biashara. Niwaombe wafanya biashara wenzangu, tusiwakimbie TRA, tuwakaribishe TRA, tuwaulize maswali TRA, tuulize kila ambacho sisi itakuwa hatukijui ama haukijui, uliza uweze kukijua.
Ila kiufupi semina imeenda vizuri sana na tunawashukuru. Tumeongea nao kama kindugu, rafiki, pia wamesisitiza mambo mazuri na sisi tumeomba mambo mazuri na wametuelekeza kwamba watafikisha sehemu husika na Mwenyezi Mungu atajalia kwa kutekeleza zaidi. Kiufupi niwaombe wafanyabiashara wadogo, wakubwa, pindi linapotokea tangazo la kulipa kodi, huenda tukajisahau, lakini linapotokea tangazo la kulipa kodi tuhamasike kwenda kulipa kodi. Yaani tusingoje mpaka sijui tuje tuadhibiwe, tufanyeje, tuanze kushikana shikana. Kiukweli sio muda rafiki wa kushikana eti kwa ajili ya kodi, kwa sababu matunda yake tunayaona. Na ndio maana Mheshimiwa Rais anazingatia na kupenda kukumbusha jama, hakuna nchi inayoendelea bila kodi, hakuna taifa linaloendelea bila kodi. Kwa hiyo tujitahidi, tuhamasike, tushawishiane. Jamani, hakuna njia rahisi ya maendeleo kwa nchi yetu mpaka tunaiona amani hii kwa ajili ya kodi.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inawakumbusha wauzaji kutoa risiti na wanunuzi kudai risiti. Kulipa kodi na kusaidia kodi kulipwa ni wajibu wa msingi wa kila raia. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
TRA